Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa ya moto kwako. Tuko tunaenda tena katika kuushusha mlima wa huu mwaka dili kama hili. Na pia nipongeze kila nywele ambayo unasuka Zuchu, unapendeza hata kwenye tangazo tu kule, mashallah. Sawa, swali langu kwanza nilenge kwamba umetamka neno expensive hapa, and of course tumekumiss kwenye masuala ya press kama hivi, kwenye masuala ya madeals. Sijajua ni tarakimu ngapi zimekuridhisha kwa hawa African Star, na uzuri mabosi rangi zao zinajieleza kabisa, okoto la kutosha. Labda utuweke wazi tujue, na sisi wengine labda tukimtaka Zuchu tuwe na sifuri sifuri ngapi awe balozi wetu.
So mkataba wangu unanibana kuzungumzia kiasi nilicholipwa hapa, lakini pale kwenye email, kwenye bio yangu ya Instagram kuna email pale ambayo Bwana Hakimu unampata directly. Kwa kama una kiwanda chako, una nini, usiogope, unapata directly management wanakuambia, alafu tunafanya kazi. So African Star, nachoshukuru ni kwamba tuliweza kukutana katikati na wote tukaona hii ni deal ambayo inanifaa mimi kwenda nayo, na sionekani sana kwenye brands nyingi kwa sababu kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kuafford mtu fulani, and that's just business. So yeah, kutaja amount kama amount wamenibana, ila ningetamka hapa. Ningesema.
Sawa, na nipongeze pia African Star wamepata bahati. Amanda ina trend na amepata nywele mpya ambayo inaitwa style ya Amanda. Hongereni kwa hilo. Zuchu, style gani unaipenda zaidi kutoka kwenye brand hii ukiachana hii ya Amanda?
So kuna hii nywele inaitwa Amore, lakini kuna hii nywele nyingine inaitwa Mami Wave. It is my new favorite, na nadhani baada ya hii hiyo ndo nayosuka. Mami Wave is my favorite, yeah.
Okay, nashukuru. Habari za mchana. Swali langu nadhani kwamba naweza nikaruka nje kidogo, lakini tuanze na hapo ndani ya African Star. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, majina yangu ni Clay Venus Balama, ni mkurugenzi pia ni mtangazaji wa media huru na media chipukizi inayoitwa Mega Media Tanzania. Zuchu, kwanza kabisa nina furaha kukuona siku ya leo.
Oh, thank
Bila shaka all of us were so happy to see Zuchu.
Oh, thank you.
Sisi wote tumefurahi.
Personally, for the first time nakuona and I'm a big fan of you.
Oh, thank you.
Okay, your best star.
Thank you.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Piga makofi kwa Zuchu.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Nashukuru sana.
Swali.
Okay, swali moja kwa moja tukianza hapa kwenye kampuni ya African Star. Umesema kwamba unapatikana Tanzania pia, si ndio?
Yeah.
Tunataka tujue kutoka kwako kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma kukubali kuaccept huu balozi wa African Star, na kama ulivyosema mwenyewe nimeshangaa sana, kwani sijakuzoea sana ukiwa kama balozi, lakini nashangaa, I think for the first time nakuona, sijui kwa sehemu nyingine, lakini unaweza ukatuambia sababu, strong reasons ambazo zimekusukuma zaidi. Je, African Star wana tofauti gani na watu wengine? Naamini kwamba kuna wengine wengi ambao walishawahi kukufuata, maybe
Ukatanda.
ukakataa, ndio. So unaweza ukatuambia kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma ndani ya African Star? Na swali jingine unaweza kuniruhusu about your career. Kitu cha kwanza, swali la pili, hili hapa ni kuhusu hongera pia your new wife in town.
Oh.
Okay, you're married right now. So tunatamani kujua kuhusu masuala ya kuzaa na
You went straight.
swala la mtoto, so yes.
Pow. Hey.
So una mpango gani kuhusu hiyo, au sasa ni mama kijacho, au unaweza kutuambia vipi kuhusu hiyo? Lakini pia second question is all about kuna
The second, that's a third question.
I'm sorry.
Unamwonea?
That's a third.
Okay. Basi it is extra lasting kwa sababu pia na chance.
Kwa sababu shabiki yangu utauliza na hilo la mwisho. It's okay. Let's go, let's go.
Thank you. Great, great chance. Okay, tunataka tujue kwamba ukaribu wako wewe pamoja na Nandy. Tumeona mko studio session siku chache zilizopita.
Yeah.
Je, hili ni project au unataka kuchangamsha mtandao? Lakini pia kitu kingine, kuna mtoto yuko, sorry, kuna mtoto yuko Uganda, I'm sorry, anaitwa Big Passion.
Passion. Yeah.
Mimi namfuatilia kwa sababu ni shabiki yako. So pia mimi ni shabiki yake pia.
Oh, that's
We are just linking a fan base.
yeah, okay.
Nataka nijue kwamba Kuna kipi ambacho kinaendelea? Una plani gani kumfanyia yule mtoto, kwa sababu ni sijaona ukikutana naye live. Kuna kitu gani behind the eyes?
Sasa la kwanza umeniuliza msukumo ulionifanya nifanye kazi na African Star. Kitu cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza. Yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer.
Yes, she doesn't.
Yani she is a very, very, very good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal, yani mpaka mimi mwenyewe nikasema ah, sawa basi. Lakini yule dada amefanikisha kwa 60% hii deal kufanyika. Kwa nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa. Hiyo hatucheki. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea.
Bravo. Bravo.
Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwa Marioo, Nandy na mumewe walikuwa na session kwenye studio zingine nyingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, you know, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very, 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 very perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process now. I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo unabehave kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Na kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Pattern ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie kwa upande wako, kwa sababu hujazungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaozungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Pattern ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo kasema usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndo maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are grown big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think lile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu. That's it.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Oyo, mwambie huyo.
Naitwa Isaac Matogolo kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Kumekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, mwenzetu anauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu ukicomment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa blocks.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini? Kwa nini unapenda kublock?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba Maamanda unapiga simu apige, kusema za kweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii. Simu ya mume wangu ni yake, sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. Yeah, and I don't know kama anapigiwa na Maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa? Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Sasa nakusaidia mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care. I am the queen of block. I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bado ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera sana Zuchu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, sauti dume ya mwanaume. Nimependa leo kukuona hapo mbele. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini pia hongera kwa mziki mzuri ambao unaufikisha kwenye masikio yetu.
Asante. Asante.
Swali langu ni kwamba kabla kuingia kwenye ndoa na sasa hivi uko kwenye ndoa, ni vitu gani ambavyo huvifanyi ulikuwa unavifanya mwanzo, sasa hivi lazima muheshimu mume wako? Lakini pia swali langu la pili, African Star, nywele zao hizi ni nywele gani ambayo ukisuka Diamond Platnumz akikuona tunasema wow?
Okay, kwanza mume wangu he's a fan of braids. Anapenda nikisuka hivi, nywele za hivi, anaweza kusuka suka hivi. So I do know kama hii style I know itamvutia sana. Just bad thing ni kwamba tu yuko mbali kwa. So you know I have to, hii makeup na nini sifuti mpaka aone hivi vitu kwenye video call. So yeye he's a fan of braids. So I know hii kusuka suka ndo yani ndo vitu vyake. Mawigi nini nikivaa, huo mwigi wa nini? Suka zile nywele zako. Yani he likes that. So I'm glad that he likes it. And kuhusu transition ya ndoa, to be honest bana, sidhani kama nimequalify kukaa hapa kwanza kusema utofauti wa mahusiano ya kawaida na ndoa. I think kuna watu sahihi wanafaa zaidi kunifundisha hata mimi nikakaa nikasikiliza. To me, mwanaume alionioa ni mwanaume ninayemjua, sio mpya kwake. So maisha yetu hayajabadilika, bado ni rafiki yangu, bado ni mpenzi wangu, kwa tuko vile vile tu, tuko vile vile. Yaani hakuna kilichobadilika zaidi tu kwamba sasa hivi tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho tu. Yeah.
Amina. Kwa nyakati nyingine pia nashukuru TZD.
Hili la mwisho King.
Nikimaliza inabidi chance kidogo naye Kwa heshima yake apate kitu kidogo. Mimi nataka tuje kwenye project ya Amanda.
Okay.
Kwanza Zuchu ulifuta kila kitu kwenye Instagram yako. Ikaanza Amanda ambayo ulikuwa kama unamshtumu Platnumz, lakini baadaye ikaja project, of course tunasifia kwa sababu ni attention kubwa ilitengenezeka. Ulisema ni sound mpya ambayo tunatoka tena kitanzania tunaenda kimbele ambako wewe umeliwaza hilo soko, na of course mbio za Grammy ni kwa mfumo huo. Wengi baadhi ya mashabiki wako wakawa 50-50, baadhi wakawa wanasema Zuchu hii ni kitu kizuri, wengine wakawa wanasema Zuchu bwana, sisi tumekuzoea vitu vingine.
Au kibaya.
Hebu zungumza na mashabiki hao kwa uelewa, lakini pia pengine Zuchu umefocus kipi zaidi mpaka pia ulipost, nakumbuka kuhusiana na swala la Rema, mgongano wa idea na nini. Tufunue kidogo akili hapa Zuchu, tuwe rahisi na sisi watu wa media kuambia bwana Zuchu amelenga Grammy 2026.
Kwanza Rema, wimbo nilioongelea sio huo, ni wimbo upo ndani bado haujatoka. Na huwezi amini huo wimbo umefanana naye, umefanana na Karibu karibu karibu, lakini tumeurecord muda mrefu kabla ya hata Kelebu kutoka. So when the song came out ya Rema, I was surprised kwa sababu si wimbo wetu ni singeli inspired song. Yani beat imetengenezwa na Mudi na ni tempo za singeli. So we were like, "Hey, what happened?" So, but tukasema tu, "Ah, you know what? That means tunafikiria vitu sahihi kwa sababu watu kama kina Rema soko lao liko mbele zaidi. Kama tunaweza kuungana kiidea na watu kama wao, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu. Na kwenye swala la Amanda, to be honest, mimi nimekuwa msanii ambaye niko very versatile toka mwanzo, na kuchambwa na kwamba watu kuchukulia kwamba hiki ni kitu kibaya si mara ya kwanza. Mimi nimeachia Honey, nili face a lot of backlash. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukana nikaambiwa naimba taarabu, hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi nilitakiwa utoke tarehe 7, kesho, utakuwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya kampeni. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mule, umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba neno kwa neno. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? I just chose the right words, I chose the right beat, and I chose ujumbe sahihi. That's why we see the song ina cause controversy, watu wanaiongelea. So mimi sikatishwi tamaa na negative comments kwa sababu nishavuka hiyo safari ya kukata tamaa kwa negative comments. Nimeanza na Honey, watu walikuwa wanaiona nyimbo gani hii makelele, but right now Honey remains a banger katika nyimbo zangu ambazo zinakimbia sana kwa viewers. Sasa hivi it's almost 75 million Honey inaenda kukimbilia kuingia 100 million. And my brother, I will tell you this, kufika Viewers milioni 70 au 50 sio mchezo kama unavyodhania wewe, sio kabisa kabisa, especially kwa msanii wa kike.
Sio swala dogo.
So I do know that versatility yangu kuna wengine itawashangaza. Kuna mwingine wimbo akiusikia mara moja, hata mimi kuna wimbo wa msanii nausikia mara moja, sana wimbo gani? Nikiusikia mara mbili mara tatu, sema this song is nice. So mabadiliko siku zote yanakuja na mishangao, which kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Na ukiona vile nimewajibu, sijibu kwa sababu najali kaka, sijali. I really trust in my talent. Naamini kwenye uandishi wangu, naamini kwenye watu walionizunguka. Kwa hiyo naongea vile ili kuendeleza mijadala kwamba this is it, na sibadilishi. You want Zuchu aloimba Sukari, Sukari ipo YouTube, iko kwenye platform zote. Go back and enjoy it. Unamtaka Zuchu anayeimba wa kulialia, nimechoka, ipo hadi kwenye EP album yangu iliyotoka. Go back and enjoy it. But today, nimerelease Amanda, I will promote Amanda and I trust it to take me to my new transition. So, kujibu swali lako, negative comments, I want them. Positive comments, I want them. You know? And I really do not care who thinks I'm failing. I know that I'm winning. So yeah.
Sawa, Zuchu, hongera sana. Mimi na swala moja.
Yeah, so itakuwa swali la mwisho hili.
Ki. Yes.
Naomba swali la mwisho tafadhali, la mwisho. Please.
Sawa.
Naomba tumpe nafasi huyu hapa kwa sababu huyu hajauliza. Ah, wewe unafanana na yule mwenye sauti nzito.
Mapacha au mapacha.
Okay, ya mwisho. Okay.
Sawa, Zuchu hongera sana.
Asante.
Mimi napenda nikiona msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa, na kama umefuatilia interview ya Diamond Platnumz akiwa anafanya na Way Up ya Angel Yee, hujafuatilia, watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye,
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags. I have 7 million followers kakangu. Mimi natagiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
Mpaka kesho kutwa.
Interviews za Diamond Platnumz sizifuatilii.
You don't want kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako, go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab wakiwa WCB Wasafi.
Wanakuonea.
Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu nani?
مش عارف.
kweli mambo mazuri yatakia. Umezaliwa Tanzania kweli?
Watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hawataki kuongelea
Penzi linalinogesha, nampa mchicha, vinono vya kunenepesha, sambusa ya
منيحة هيك اخوان. بشكرك
Zuchu.
nyama tele.
انت، بشكرك الكادر.
Baada ya hapo for your love.
الاخ جنبان بشكر serikali ya Tanzania وhasa Rais Mama Samia Suluhu
Au ile ilikuwa mimi na wewe? It doesn't make sense. Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yani hilo swali halipo kwenye facts.
Naenda kwenye swali langu sasa.
Kama anaongea uongo jamani.
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu Zuchu. Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na D-Voice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso, hatuwaoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani? Kwanza hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, D-Voice, yes,
Kama nani? Mimi na Lavalava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini umuulize yeye?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kaka. One of the best songs. Sijui umenielewa? For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hii. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama la kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blog wa Mbeya hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, Tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house. He doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Kadizo, natokea Google TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua? Kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafit kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mama. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wamestand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K. Sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa wimbo, hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza ku maintain status. Sasa hizi ni rapper wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mimi sijawahi kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujawahi kusikia au kuna mtu yote ashawahi kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So yeah, that's what I feel. Thank you.
Okay, swali la mwisho hapa.